Baba Levo ameweka wazi suala la msanii Mbosso kuondoka WCB Wasafi na ameenda mbali zaidi kutokana na heshima ambayo Mbosso ako nayo, basi Diamond amemruhusu aende free kabisa, au sio bwana? So nitakusomea hapa, Baba Levo ameandika ama ameweka hii hapa caption nzito, lakini pia amesindikiza na haya hapa maneno. Anasema kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Kwenye caption akaandika, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu. Na hapa amezungumza kwamba wasanii wapya 9 kusainiwa Wasafi mwaka huu. Huyu anasema michezo hiyo, anasema michezo. Wanasema ujue mkataba umeisha. Okay, hakuna heshima sijui nini kwenye pesa. Huyu anasema msiwe na wasiwasi, ni mimi niliandaliwa kuziba pengo. Huyu anasema Mwindi wa Kusini naye anataka kwenda kuanza maisha mapya. Huyu anasema hivi Lavalava huwa ni kifungashio. Huyu anasema nilitamani kumuona Aslay WCB. Huyu anasema hao 9 ni kwaya ya Mtakatifu Peter au akina nani? Wanasema michezo WCB siku hizi inatembea kwa Zuchu tu. Huyu anasema sasa Lavalava anafanya nini sasa? Huyu anasema eda tunaingiaje mjengoni? Huyu anasema naona kitabu cha kupanda na kushuka kwa Mbosso Khan kimeanza page 1. Huyu anasema Mbosso kazalisha sana hata hao wengine waliotoka Usafini. Kifupi Mondi ana biashara hasara. Huyu anasema da, muda wa kufanya kazi na msanii wangu pendwa kutoka Wasafi, ngoja nianze kujichanga. Huyu anasema Diamond saluti kwako na uongozi wote wa WCB. Wanasema Diamond akimsign akamtagi msanii hapo anaitwa Ashraf, itakuwa kazi kizazi sana. Bad boy we chawa, tembelea page yangu, huyu kijana ashikwe. Okay. Huyu anasema naiona nafasi yangu ya mtu wa saba. Huyu anasema hii ni kiki ya wazi kabisa, Mbosso kutoka WCB ni sawa na kuchoma gari. Kwa hiyo ndio hivyo, Baba Levo amezungumza kuhusiana na hiyo hapo kwamba ameweka wazi kwamba Mbosso amesepa Wasafi na Diamond amemruhusu kufanya hivyo. Mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.